Hii imefanya lipizo kwa kadri ambavyo yenyewe ilikuwa ikidai kwamba huenda moja kwa moja Israel labda alihusika katika ile shambulio ambalo liliweza kujitokeza.
Mm.
Nikupe tu kwa ufupi mgogoro ambavyo ulianza, japokuwa alianza kutafutana muda mrefu kweli kweli, lakini chanzo ilikuwa ni tarehe mosi mwezi huu hapa wa 4 mwaka huu 2024 ambapo ubalozi mdogo wa Irani katika jiji la Damascus pale Syria ulishambuliwa kwa makombora.
Mm. Mm.
Na katika makombora hayo maafisa 10 wa ubalozi akiwemo kamanda wa cheo cha juu kabisa cha jeshi la Iran aliuawa pia. Na baada ya hapo Iran mara moja iliwatuhumu Israel moja kwa moja kwamba ndio wamehusika, tuhuma hizo kwamba ndio ambao wamehusika katika ile shambulio.
Mm. Moja kwa moja. Mm.
Na Israel kama ambavyo ilitarajiwa pia wao hawakukubali, walikanusha na hawakukataa kuweza kuhusika.
Walikanusha.
Yaani hawakukubali na hawakukataa kuweza kuhusika.
Kwa hiyo ni kama walikaa kimya tu.
Sijui kama unaelewa sentence hilo ndo jibu sasa.
Ah.
Yaani maana hawakusema chochote kwamba tumehusika mala, lakini Iran yenyewe na ilivyokuwa baada ya hapo ikaahidi kwamba italipiza nini?
Mm. Kisasi.
Kisasi.
Mm.
Yaani lazima, kwa mujibu wa Ayatollah Khomeini ambaye yeye ndiye aliweza kuzungumza, kiongozi wa Iran huyu, kwamba lazima iweze kulipiza kisasi, na akatangaza, na ni kweli kisasi kimelipizwa weekend hii.
Mm.
Makombora takriban ama ndege zisizokuwa na rubani takriban 500 zilikuwa kwenye anga ile ya taifa la Israel, lakini kutokana na uimara wa uwezo wao wa kuwa na vifaa vya kuweza kudungua walifanikisha, japo kulikuwa kuna madhara pia mengine, baadhi zilifanikiwa kuweza kupiga kwenye baadhi ya maeneo, lakini nyingi ziliweza kuharibiwa moja kwa moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii imepelekea pia
Na kitu ambacho kilinishangaza mzee, tunasema kwamba ilikuwa ni shambulizi la kushtukiza, lakini inaonyesha kwamba Israeli muda wote wako macho.
yes, bila kujipanga wako macho. Na Israeli kaamua kujipanga kwa sababu tu baada ya kutangaza pia vita na ukanda wa Gaza na kundi la wanamgambo la Hamas, muda wote yuko macho.
Kwa hiyo muda wote yuko macho.
Na nitakupa takwimu hapa, nitakwambia namna gani ambavyo Israel pamoja na Iran kwa muda gani ambavyo wamekuwa wakitafutana. Hapo nimekupa tu chanzo cha mwaka huu, lakini kumbuka kwamba tangu mwaka 1979 Iran pamoja na Israel wameishi katika hali ya kuweza kusubiria vita ya moja kwa moja kati yao, na wanaitamani sana iweze kuja kutokea hivi, yani wao kwa wao yani.
Mm. Ndio hiyo.
Ndio hii sasa. Ndio maana baada ya ile shambulio aliamua kumtuhumu moja kwa moja kwamba bwana wewe ndiye ambaye umehusika katika hili na atahakikisha kwamba nalipiza kisasi.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana umeona mambo yamekuwa kama hivyo. Lakini Marekani unakumbuka ilitangaza pia, mwanzo ilitangaza itasaidia, na kwa mujibu wa taarifa ilikuwa inasema kwamba Iran yenyewe imetangaza kuweza kutumia dola milioni 62 usiku tule wa juzi ule, ambao milioni 62 mashambulizi tu yale ambayo yalipelekwa yale ya na yalifanyika unajua usiku.
Dola kwa ajili ya shambulizi hilo. Mm.
Kwa ule usiku mmoja tu wa juzi kwa mkia jana walitumia dola milioni 62 za Kimarekani kwenye ule usiku mmoja tu kwenye hilo shambulio ambalo waliweza kulifanya.
Mm. Na katika tunasema hesabu zao imewalipa kwenye matumizi ya dola na mashambulizi ambayo wameyafanya.
Ya dola hizo pesa na uharibifu ambao umefanyika pale.
Yes, imewalipa.
Sijajua sasa, lakini utaona hapo namna gani ambavyo vifaa vya kivita vina nguvu ya kufanya biashara ya kutosha. Lakini kwa upande wa Israel usiku wenyewe sasa kuilinda tu anga ya Israel walitumia dola za Kimarekani bilioni 1.3 usiku wa juzi kwa mkia jana hiyo, kuilinda tu anga ile usiku huo mmoja dhidi ya mashambulizi ya ndege zile ambazo zilikuwa hazina rubani kutoka Iran, walitumia dola za Kimarekani bilioni 1.3.
Mm. Kuilinda anga. Mm, mm, mm. Ya nini sa vita?
Ya nini vita?
Na hii ndo inanipa picture pia ya kwa nini nchi hizi zisiwe zinaingia kwenye meza ya duara kwa maana ya kufanya mazungumzo kuliko kuingia, yes, kutafuta suluhu kuliko kuingia kwenye mapigano ya moja kwa moja.
Yeah. Ndio kila kitu kutafuta suluhu. Umenituhumu? Kwa nini tusikae tuzungumze kwamba nimeshatuhumiwa? Kuna zile umoja.